Hakuna fundi wa mpira anaweza kufanya kila jambo kwa usahihi uwanjani. Hii imejidhihirisha kwa kiungo mshambuliaji mpya wa Simba, raia wa Zimbabwe Perfect Chikwende, kwenye baadhi ya mechi ambazo ameweza kucheza. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe kwenye chaneli yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Bwana, leo ikiwa ni Februari 19 mwaka 2020, habari za michezo na burudani kutoka hapa Talent Online TV. Miongoni mwa habari ambazo tunazo ni kutoka pale Msimbazi ambapo unaambiwa Chikwende apata wakati mgumu Simba, na unaambiwa hakuna fundi wa mpira anayeweza kufanya kila jambo kwa usahihi uwanjani. Hii imejidhihirisha pia kwa kiungo mshambuliaji wa Simba mpya huyu ambaye ni raia wa Zimbabwe Perfect Chikwende. Katika mazoezi ya Simba yaliyofanyika Jumatatu ya wiki hii kabla ya kikosi hicho kwenda mkoani Mara kucheza na Biashara United, kiungo huyo alijikuta akipata wakati mgumu mbele ya kocha wao wa viungo wa timu hiyo Mtunisia Adel Zrane. Tukio hilo lilifanyika ndani ya dakika 3 ambapo kocha Zrane aliwataka wachezaji wote kusimamia mguu mmoja wakiwa wamekanyaga juu ya kitu, ambapo Chikwende alionekana kupata wakati mgumu kiasi cha kushindwa kabisa kusimama mguu mmoja. Pamoja na kutokea kwa hali hiyo, Chikwende hakukutana na changamoto nyingine, lakini pia hakukata tamaa, ambapo aling'ang'ania na aling'ang'ana hadi kocha alipobadilisha aina ya mazoezi. Chikwende ambaye amejiunga na Simba kwenye dirisha dogo msimu huu akitokea FC Platinum ya Zimbabwe, tayari ameshaichezea Simba michezo miwili ya ligi kuu bara na kufanikiwa kutoa pasi moja ya bao waliposhinda 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Chikwende huyo kutoka pale Msimbazi, mambo ni magumu. Kutoka Talent Online TV, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel, lakini kama bado zote masaa 24 ni siku 7 za wiki. Sina la ziada, naomba nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.